Yes, karibu mwanamichezo. Ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League, lakini pia ni wana CAF finalist boy wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita dhidi ya USM Alger ambao walikuwa mabingwa watetezi na ndio mabingwa kwenye kombe hilo. Msimu huu Young Africa wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wameangukia kwenye kundi D ambao watamenyana na vilabu mbalimbali kutoka mataifa tofauti, wakiwapata mabingwa watetezi wa kombe hilo wenyewe Al Ahly kutoka Misri katika kundi lao. Young Africa watachuana na Al Ahly kutoka Egypt, lakini pia CR Belouizdad kutoka Algeria, Young Africa wenyewe na MEDEANA Sport Club kutoka taifa la Ghana. Hizo ndo timu nne ambazo zitakuwa katika kundi D dhidi ya Young Africa kuwania kufuzu kwenda kushiriki hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga yupo na Ahly, CR Belouizdad, MEDEANA Sport Club. Je, kwa kundi hili ambalo Young Africa ameanguka, nani atatoboa kati ya Young Africa, Ahly, CR Belouizdad na MEDEANA Sport Club kutoka Ghana? Young Africa, kumbuka msimu uliopita walicheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa msimu huo pia baada ya miaka 25 hawajashiriki, wamefanikiwa tena kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa wamejiandaa vyema kabisa, wakiwa wanawataka Al Ahly, mabingwa watetezi, mabingwa wa muda wote wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Msimu huu wapo kundi moja na Young Africa. Msimu huu hawajaanguka upande wa kundi la Simba ambao litakuja hapo baadaye. Nini maoni yako? Asante na bye bye.